Nazo ni tabia ambazo tumejengewa, mimi nitasema ni za kidini. Ni tabia za kidini ambazo ni za jitihada za mwanadamu za kumtafuta Mungu kwa jitihada zake. Lakini wokovu haubebi jitihada ya mtu. Wokovu unanipa mimi kukaa kwenye ule wokovu ninavyostahili, ili Mungu aonekane kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akishaonekana kwangu, tumekuwa ni marafiki, na hiyo inakuwa ndio staili ya maisha yetu. Mungu alipokuwa anataka kuongea na Musa, walikuwa hawapigani, walikuwa hawana fujo, walikuwa hakuna chochote. Anamuita tu, njoo, nataka kusema na wewe. Ama akiwa yuko hemani anashangaa tu, wingu limekuja limeshafunika. Anaanza kuzungumza naye saa yoyote. Kwa hiyo hiyo ilimtengenezea Musa nini? Kukaa standby saa zote. Sasa wewe, sisi tunakaa, twarudi duniani, twasafiri, twarudi duniani, tunakaa, najua saa 12 ndio naingia tena kule. Hapana. Kaa standby saa yoyote, uhakikisha kwamba katika ulimwengu wako wa rohoni uko na unaweza kuongea naye. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki yako, na rafiki yako amekutengenezea uhuru wa kusogea mbele yake saa yoyote. Ndio maana unakuta kiurafiki mtu anakuambia uwe huru tu, uje tu, ndio hata usiogope. Nipigie, mimi naogopa, sio naona saa. Piga simu masaa yoyote, uwe huru. Huyo ni mtu wa karibu, huwezi kumwambia stranger hivi. Stranger utampa masaa. Sasa na sisi tusikae na baba yetu na Bwana Yesu kwa sura hiyo. Amen. Kwa hiyo mimi damu imenipatanisha naye, na sasa hivi mimi ni rafiki wa Yesu. Damu tumemaliza vile vitu 8. Sasa nataka tufike kwenye ukamilifu wa hivi vitu vinane, ndio nataka tuvimalizie kwa sura hii. Jinsi damu inavyoweka huru, yani inavyoweka uhai na uhuru wa mtu, ni jinsi gani inavyofanya kazi. Hata haya ambayo tumesema yanafanyika katika hivi vitu 8 vikaonekana katika uhalisia, huwa inafanyaje kazi? Tutaangalia kwamba katika Agano la Kale, nitaanza Agano la Kale ndio niweze kuja kuingia kwenye Agano Jipya, yaani jinsi damu ya Yesu inafanya kazi. Tutachukua kielelezo kutoka kule. Katika Agano la Kale kulikuwa na jinsi ambavyo walikuwa wamepewa maagizo namna ya kuishi, kutendea kazi zile wanapofanya, wanapotoa aina za sadaka kulingana na wanavyotakiwa kufanya. Lakini katika kipengele cha ondoleo la dhambi ambayo ndio tumekiangalia, ambacho ndio tunataka kukiangalia sasa kwa sura hiyo ama kwa mtazamo huo, katika kipengele cha ondoleo la dhambi tunaona kwamba damu katika Agano la Kale ilikuwa na kazi mbili kuu ama kazi mbili muhimu. Ilikuwa na kazi mbili kuu ama kazi mbili muhimu. Ilikuwa na kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuondoa dhambi, ambayo ndio ondoleo, ndio ambayo tumekuwa tukiangalia. Na kazi ya pili ni upatanisho, pia tumeangalia. Kwa sababu ondoleo la dhambi maana yake ni kuleta upatanishi kati yangu mimi na huyu ambaye nilikuwa nimemkosea. Kwa hiyo ilikuwa na ondoleo la dhambi, na kazi ya pili ilikuwa ni upatanisho. Andika Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 18. Nitasoma tu mstari wa 18. Anasema, lakini wacha nianze 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo sasa tunaona hapa alitupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Tunaona kwamba katika Agano la Kale hivi vitu viwili, Ndio vilifanya Mungu akawapa yale maagizo. Sasa akaweka zile kanuni za wanyama, kila wanyama na kazi yao, namna gani ya kuweza kuwafanyia kazi. Yaani mnyama gani atafanya nini, mnyama gani atafanya nini. Tukiangalia kwenye upande wa ondoleo la dhambi, tunaona kwamba Agano la Kale kulikuwa hakuna ondoleo la dhambi, bali kulikuwa kuna kufunikwa kama nilivyosema. Kulikuwa hakuna ondoleo la dhambi, kulikuwa na kufunikwa. Kwamba kwenye Agano la Kale haya matukio mawili ambayo ndio muhimu sana, haya ambayo tumeona ondoleo la dhambi na mpatanisho, ni kwamba kulikuwa na sadaka ya dhambi ambayo ilikuwa inatolewa. Sadaka ya dhambi ambayo ikiwa ndio tukio hilo la kwanza. Sadaka ya dhambi ilikuwa inatolewa kila siku, ilikuwa inatolewa sadaka ya dhambi. Na tukio la pili ilikuwa ni upatanisho. Yaani sadaka hiyo ikishatolewa wale watu wanakuwa wamepatanishwa na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa Agano la Kale, kwamba matukio haya mawili yalikuwa ni muhimu na makuu sana. Yaani katika taifa la Israeli, uzima na uhai wa Israeli ulitokana na haya matukio mawili makuu. Kama ninavyosema na sisi kwamba sisi ondoleo la dhambi na upatanishi. Hakuna kanisa pasipo ondoleo la dhambi, kwa sababu DAMU ya Yesu si ndio inatuondolea dhambi, ndio inatupatanisha na Kristo, ndio maana tunaitwa wana wa Mungu, ndio maana sisi ni kanisa. Kwa hiyo hakuna kanisa, kwa sababu kanisa halijazaliwa kwa njia nyingine iwayo yoyote isipokuwa kwa njia ya DAMU ya Yesu Kristo. Kwa hiyo na hawa katika Agano la Kale, haya yalikuwa ni matukio muhimu na makuu yaliyokuwa yakifanyika katika wakati wao ili kudhihirisha, ama matukio haya yalikuwa yanafanyika ili kudhihirisha uwepo. Matukio haya yalikuwa yanafanyika ili kudhihirisha uwepo wa Mungu ndani ya hekalu. Kudhihirisha uwepo wa Mungu ndani ya hekalu, ikiwakilisha ukombozi wake kwa taifa lake, ikiwakilisha ukombozi wake Mungu kwa taifa lake ama kwa watu wake. Haya matukio ndio yalikuwa uti wa mgongo wa uhai wa ile taifa, ambao uti wa mgongo huu tunaona, naita tu uti wa mgongo kwa sababu nataka kuonyesha umuhimu kwamba matukio haya mawili yalihusisha damu. Kwa maana yake ni kwamba hakukuwa na uhai wa taifa lile pasipo kuwa na damu. Lakini kwenye Agano Jipya pia tunaona hiyo ondoleo la dhambi na upatanisho, ambayo ndio tumesoma ile Wakorinto wa pili sura ya 5, ambayo pia katika Warumi sura ya 5 mstari ule wa 11 tunakutana tena na maneno yanayozungumza haya. Katika Agano Jipya tunakutana na matukio mawili makuu ya ondoleo la dhambi na upatanisho. Hakuna kanisa pasipo ondoleo la dhambi, hakuna kanisa pasipo kupatanishwa na Kristo. Sasa ndio pale nikasema tunakaa tukishapatanishwa naye tunaishi tukiwa na ukaribu, na ule ukaribu ndio ambao unaoonyesha ama kudhihirisha uhai wake ndani ya kanisa. Warumi ile 5 mstari wa 11 anasema, Warumi 5:11 anasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwamba furaha ya kanisa ama furaha ya kanisa katika wokovu ni upatanisho. Kwa nini furaha hiyo? Furaha ya kanisa katika wokovu ni upatanisho. Kwa nini furaha hiyo? Kwa sababu tumevushwa kutoka kwenye umauti, tumeingizwa katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha ya kanisa inatakiwa kuwa nayo. Uhai tunaona wa taifa lile la Israeli ulikuwa unatokana na ondoleo la dhambi na upatanisho kwa njia ya kutoa sadaka kila siku. Task walikuwa nayo. Sisi sadaka imetolewa mara moja tu, tumesema hakuna toleo la pili linalokuja la tatu. Lakini wale walikuwa na kila siku lazima kazi hiyo ifanyike. Na uhai wa taifa la Israeli mbele za Mungu ni zile sadaka zilikuwa zinatolewa kila itwapo leo za damu, ndio walikuwa wanakuwa hai. Sasa na wao nafikiri walikuwa wanakaa kama kanisa la leo. Wanafika mahali wanaona, je, tumechoka na sisi tukabebe miungu tuabudu ambaye haitatukost. Kwa hiyo unakuta huku wanakuwa wafu, wanabeba uhai wa kule kwa shetani. Ni mimi nasema haya kwamba yamkini na wao walikuwa kama sisi.
Kuona kwamba jamani hii too much. Wacha nikae hivi, nikae hivi, nikae hivi, na nikapoteza uhai wa wokovu wangu, kwa sababu uhai wangu mimi unatokana na damu ya Yesu. Kwamba ninapoenda sasa kujichafua nikisema ngoja tu nikae hivi, damu ya Yesu inakuwa haina kazi tena kwangu mpaka itakiwe tena kunisafisha, kwamba inapoteza nguvu yake. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa jinsi ambavyo damu hii ilivyowaweka watu huru, tunaona uhuru wa kanisa, upatanisho na uhuru wa kanisa, na tunaona upatanisho na uhuru wa taifa la Israeli. Sawa? Kwamba wote hapa ni damu ya Yesu. Huku kuna sadaka ya dhambi na upatanisho, huku kuna ondoleo la dhambi kwa damu ya Yesu na upatanisho ambayo tumepatanishwa, ambapo sasa twajifurahisha ndani ya hiyo sasa upatanisho huu ambayo tulipatanishwa, kwa sababu hakuna mtu anayefuga ng'ombe ama mbuzi kupeleka sadaka ya nini, isipokuwa yuko ambaye Bwana alijitoa na ikawa imeenda. Mimi natakiwa kutunza sasa ile damu yake ibakie kuwa hai ndani yangu, kwa sababu hakuna damu nyingine itakayokuwa inamwagika. Kwa hiyo ile ile iliyomwagika ndio hiyo ambapo nimeanza kufundisha somo hili leo kwa kusema uhai wa damu hiyo unatakiwa ukae ndani yangu. Kwa hiyo ndio mimi niweze kuwa hai. Kinyume na hapo mimi ni mfu, kama jinsi ambavyo taifa la Israeli ni mfu ama walikuwa mfu nje ya sadaka ya dhambi, na ilikuwa kila itwapo leo lazima sadaka hiyo ilikuwa iweze kutolewa. Kwa hiyo sadaka hii ya dhambi ilitolewa kila siku katika ile taifa la Israeli, na ilitolewa juu ya madhabahu ya shaba. Tuna maandiko mengine sitasoma, lakini ilikuwa inatolewa juu ya madhabahu ambayo ilikuwa ni ya shaba kwa kutumia damu ya wanyama. Sadaka hii ya dhambi ilianza na sadaka ya dhambi ya kuhani, kwamba kuhani mwenyewe anayesimamia kutoa sadaka hiyo ilikuwa lazima yeye naye anakuwa na sadaka ya dhambi ya kwake. Hawezi kusimama mahali pa kumtakasa mtu, pa kuondolea mtu dhambi wakati na yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo ndio kitu kilikuwa kinafanyika, kwamba yeye sasa kuhani ilikuwa na yeye anafanyika anakuwa na sadaka. Kulikuwa na sadaka ya aina yake, nitaitaja. Alikuwa na sadaka ya aina yake kwanza, anasafishwa yeye kwanza, anaondolewa yeye dhambi, anatakaswa yeye kwanza, anakuwa safi, ndio anaweza akasimama badala ya taifa ili kuweza kuanza kufanya hiyo kazi. So unaweza ukaona hiyo kazi kila siku. Kila siku sadaka zilikuwa zinatolewa za dhambi za wale watu, na kila siku kuhani lazima afanye nini? Aweze kujitakasa. Wacha kuna ile ya kuingia mara moja kwa mwaka, lakini kuna sadaka ambazo kila siku zilikuwa zinatolewa, ambapo ilikuwa kazi ni kubwa. Hawa watu walikuwa busy, ilikuwa ni kazi ambao walikuwa busy. Hayo ndio yalikuwa maisha ya kwao, kama jinsi tunavyoona kwamba maisha kwetu ni kuhubiri Injili na kadhalika, ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaona sadaka hiyo ilikuwa inatolewa kila itwapo leo. Na huku kwetu katika Agano Jipya tunaona ondoleo la dhambi ni kwamba tumeingia agano kwa damu ya Yesu. Sisi tumeingia ndani ya agano kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo yeye ndiyo kuhani ambaye alisafishwa kwanza, akatoa damu yake. Nitaielezea pale msalabani ilivyofanya kazi, lakini yeye ndiyo alitoa damu yake ili ikasafishwa, kwa sababu kuna kazi ilifanyika kwake kwanza. Amen. Kwa hiyo tumeingia agano sisi kwa damu ya Yesu, na imetuingiza kwenye agano jipya la kuondolewa dhambi baada ya anguko la kwanza. Kwa hiyo sisi ndio tumekuja kufuta kila kitu, hata na ile ilikuwa inafanyika kama kivuli ya taifa la Israeli. Utaandika Waebrania 10:26. Sitaisoma, lakini inasema kwamba hakuna dhabihu nyingine kwa ajili ya ondoleo zaidi ya damu ya Yesu. Amen. Kwa hiyo tunaona ukija sasa pia katika Agano la Kale jinsi ambavyo ilikuwa inafanya kazi kwenye upatanisho. Hapa tulikuwa tunaangalia ondoleo la dhambi, maana tumesema kulikuwa na matukio mawili makuu: ondoleo la dhambi na upatanisho. Hawa ilikuwa sadaka ya dhambi na upatanisho. Tumeangalia kuhusu ondoleo la dhambi kwetu kwamba tumeingizwa kwenye agano jipya, agano la damu, agano hilo jipya kwa damu ya Yesu, na hao ilikuwa ni agano la damu ya wanyama. Tunakuja kwenye kazi ya pili ambayo ni upatanisho. Upatanisho huu ulikuwa unafanywa, kuhani alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu na kunyunyiza sasa ile damu ya mnyama kwenye mfuniko ama juu ya mfuniko wa sanduku la upatanishi, ikiwa ni kazi anafanya ya kulipia ile dhambi. Sisi tunasema kwamba Katika agano letu jipya Yesu alitulipia deni. Kwa hiyo sisi hatuna deni ya kulipa tena. Kwa hiyo hatuna damu ya kupeleka kwenye kiti cha upatanisho. Hatuna ile damu tena ya kupeleka, kwa sababu ilimwagika mara moja tu na akatupatanisha na yeye, akalipa deni lote, kila kitu kikawa kimefutwa, akafunga ule mjadala. Lakini kwa hawa ilikuwa kila wanapochinja huyo mnyama lazima damu ipelekwe pale, iende ikapakwe juu ya kile kifuniko. Ikipakwa juu ya kile kifuniko ndio ilikuwa inafunika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa inafunika nini? Ile dhambi. Lakini kwetu sisi tumeingia agano na hatuko tena kwenye kile kifuniko. Tumepatanishwa. Yesu ametumika kama daraja kutupatanisha na Mungu Baba yetu. Kwa hiyo sisi tumeshapatanishwa already. Kuhani alikuwa anapeleka ile damu, akishapaka pale ndio anampatanisha yule mtu. Lakini sisi already imefanyika pale Calvary. Kwa hiyo ukiangalia unaona hayo huku imefanyika na kule imefanyika. Lakini ni jinsi gani ambavyo kwenye Agano Jipya haya mambo yalifanyika, na ni jinsi gani kwenye Agano la Kale haya mambo yalifanyika. Hivyo tunavyosema kwamba ni damu ya mnyama, lakini je, ilikuwaje? Ilifanyikaje? Mnyama huyu alikuwa gani na alichinjwa kwa jinsi gani? Na hiyo damu ilikuwa imebeba kanuni gani hata iweze kufaa kwa ajili ya kuleta huo upatanisho inapokwenda kumwagwa pale ama kupakwa pale? Kwa hiyo jinsi ambavyo ilivyofanyika katika Agano la Kale, tunaona kwamba kipindi cha cha Agano la Kale, taifa la Israeli liliongozwa ama lilikuwa linaendeshwa na Mungu, linaongozwa na Mungu mwenyewe. Na katika kuongozwa na yeye kipindi hicho sasa kulikuwa na kiti cha rehema. Na kwenye kile kiti cha rehema kulikuwa na sanduku la agano. Kwenye sanduku la agano kule ndani kulikuwa na mana na ile fimbo ya Haruni, mana ile ambayo walipewa na Israeli, na sanduku na fimbo ya Haruni ile ambayo ilichipuka ndio ilikuwa inakanda na zile sanduku. Na hilo sanduku ndio lile ambalo wakati Musa akiambiwa katika kitabu kile cha Kutoka kwamba amjengee Mungu nyumba, hekalu lake, kwamba alafu kule patakatifu patakatifu pawe vipi, atengeneze makerubi wawili ambaye tulijifunza nafikiri darasani, hata kanisani tushajifunza. Mungu aliweka hiyo hekima kwa yule Bezaleli akaweka hekima ndani yake namna gani ya kutengeneza kwa mfano wa mbinguni, kwa sababu mbinguni wako makerubi walio na uhai. Na sasa Mungu anataka kukaa na watu wake, kwa sababu sisi tunaona alikuwa anakaa na kina Adamu, lakini sasa hawezi kukaa na hawa watu kwa sababu dhambi, ile dhambi ya asili, kwa sababu haijaondolewa bado. Na yeye sasa alikuwa anafanya kukaa na wao kwa kuifunika ile dhambi mpaka atakapokuja Yesu aje akaiondoa. Kwa hiyo sasa ili aweze kukaa nao, ilibidi atengenezewe mahali ambapo patakuwa ndio nyumbani kwake, makao yake. Kama hivi sasa sisi tunaambiwa makao yake ni ndani yetu. Kwa hiyo moyo wangu unatakiwa ukae msafi, kwa sababu ndio makao yake. Sasa yeye kule alikaa, na alipokaa alitengenezewa sasa. Kwa hiyo ule ufahamu, ina maana kwamba Musa alionyeshwa jinsi ambavyo makerubi wanavyokaa yani sideways, huku na huku, wakifunika na mbawa zao. Sio sanduku la agano sasa, Mungu mwenyewe. Lakini sasa kwa duniani ndio likawa sanduku la agano, sanduku la agano kati ya mwanadamu na Mungu, ambapo katika agano jipya sanduku letu la agano ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo ametuingiza kwenye agano. Tumeingia kwenye ile agano la upatanishi na Baba yetu, yeye akiwa kama sanduku. Kwa maana yake ni kwamba yeye sasa anakaa ndani yetu. Sanduku la agano lilikaa na taifa la Israeli, patakatifu pa patakatifu, lakini yeye Kristo anakaa ndani yetu, patakatifu pa patakatifu, ambapo ndo mahali mioyo yetu inatakiwa ikae nini? Ikae misafi, kwa sababu ndiyo makao yake aweze kukaa. Kwa hiyo tunaona kwamba katika wakati huo wa taifa la Israeli kulikuwa na kiti cha rehema, na hicho kiti cha rehema ndipo kilifanywa imara kwa damu. Yaani uhai wa kile kiti ilikuwa ni damu ya wanyama. Damu ya wanyama hawa wanaotolewa sadaka ndio walikuwa wanaweka uhai kile kiti kiwe hai.
Kwamba misamaha iendelee kutolewa, uhai wa taifa la Israeli uendelee kuonekana mbele za Mungu na waendelee kusimama kama taifa la Mungu. Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa ni kiti cha rehema, lakini kipindi hiki cha baada wakati walianza kuwavaruvaru mpaka wakaekewa waamuzi, mpaka ndo tuna kitabu kile cha Waamuzi, wakaanza kuwekewa waamuzi mpaka ndo wakaja wakawekewa na mfalme, kwa sababu walidai mfalme. Yaani wakaingia kwenye kipindi cha waamuzi ambacho kipindi cha kina Samsoni, wakaja wakaingia kipindi cha wafalme. Hicho kilikuwa ni kipindi chengine ambacho Mungu alikuwa anakaa nao kwa staili nyingine na sio kwa staili ile. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakaa nao kwa kupitia mtu sasa. Ndio maana Samueli ndio alikuwa sasa amekuwa in between, kwamba Mungu akitaka kusema anasema, mwambia Samueli nenda kawaambie. Na ndio maana wakati ambapo yule Hana alikuwa amefungwa tumbo, akaweka nadhiri yake kwamba mimi ukinipa mtoto nitamtoa, nitamtoa. Sawa, alikuwa amefungwa tumbo kwa sababu kulikuwa kuna mtoto anakuja kuzaliwa kuchukua nafasi. Sababu kipindi hicho tunaona kwamba Eli alikuwa ni kuhani, na ukiangalia hawa makuhani ndio walikuwa wanafanya kazi wakati huo wa kipindi cha rehema, kipindi cha kiti cha rehema. Lakini sasa makuhani walikuwa tena wameshaishiwa, yani kama vile wamesinzia, wamelala. Ndio Biblia inasema pale kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 3 kwamba kipindi hicho taa ilikuwa imezimika, kwamba kulikuwa hakuna uhai tena katika taifa la Israeli, kwa sababu kulikuwa hakuna uhai wa neno, kulikuwa hakuna uhai. Makuhani wako kama vile tunavyoona wachungaji sasa hivi tunasema kwamba watu wameingia kwenye, wengine wanafanya mafundisho potofu na kadhalika, hakuna ule uhai wa kanisa kwa sababu ya kile wanachokula. Kwa hiyo uhai ulipotea kwa taifa la Mungu. Sasa wale waamuzi ndio wakawa wanaamua watu. Kwa hiyo watu wakawa ndio wenye kujichukulia miungu, wenye kufanya hivyo, watu wakawa wanafanya wanavyotaka. Hata wale watoto wa Eli, wale watumishi walikuwa wanatumika kwenye madhabahu ya Mungu, zinaa ikaingia kwenye madhabahu, wakawa wanalala na wale wasichana pale, watendakazi pale. Kulikuwa na vurugu nyingi, msifikiri ni sasa hivi peke yake. Kipindi hicho kulifanyika kama hivi kunavyofanyika sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho kile kiti cha rehema kilikuwa hakifanyi tena kazi. Kwamba kipindi hicho sasa hawa waliishi kiti cha enzi. Mungu alikuwa ana establish, alikuwa anasimamisha kiti chake cha enzi, na alianza kutengeneza kiti chake cha enzi kupitia sasa wafalme. Ndio akaanza kuwaweka wafalme. Ndio maana wakati Israeli walitaka mfalme, yeye alikuwa tayari analo hilo ndani yake. Ndio maana alikuwa tayari anamwandaa Daudi. Lakini sasa Israeli wakamtangulia Mungu, ndio wakapewa Sauli. Kwa hiyo Mungu akamwambia Samueli, sawa, umetaka mfalme, wewe uwapatie tu, maana hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Muda wangu wa kuwapatia mfalme ulikuwa hujafika, kwa sababu mimi nilitaka kusimamisha kiti changu cha ufalme kwa taifa hili, kwamba wasimamishwe wafalme. Ndio maana akawa anamwandaa nani? Daudi. Kwamba anamwandaa Daudi ambaye ndio atakuja kushika ni mkondo huo mpaka huu Yesu anakuja kuzaliwa. Lakini sasa kipindi hicho ndio kipindi ambacho taifa la Israeli lilisimamiwa na kiti cha enzi. Kwa maana yake waliingizwa kwenye utawala, na utawala ule ulikuwa ni mgumu sana kwa taifa la Israeli. Ulikuwa ni mgumu kwa sababu uliambatana na vita. Yaani ilikuwa ni vita, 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 mpaka Daudi anataka kuachana. Sauli amepigana wewe mpaka ameshindwa, hata ameshindwa kumuua na Goliathi. Mpaka Daudi anakuja anapigana wewe mpaka anafika mahali anataka kumjengea Mungu nyumba. Mungu anamwambia no, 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 mikono yako imejaa damu. Kwa sababu ya aina ya utawala. Aina ya utawala ulifanya mikono ya Daudi ikawa imejaa damu. Kwa hiyo kiti cha enzi kilikuwa kimesimamishwa na upanga. Yaani kwamba ufalme uweze kusimama ilibidi upanga utembee. Kwa sababu unakuta Waamaleki wamesimama, mara Wafilisti wamesimama, mara Mungu ana kisasi na Waamaleki, mara yani kulikuwa ni vita kwa sababu anatetea kiti chake. Kiti chake ambacho ni ule utawala wa usimamizi wa taifa lake. Kwa hiyo ilikuwa ndio maana unaona vita vilikuwa vingi, na vita vingine unaona vilikuwa ni vya Bwana mwenyewe anawapeleka vitani. Kwa sababu nini alikuwa anatetea? Kiti chake cha enzi. Na hicho kiti, kwa sababu tokea huko mwanzo tunasema kulikuwa na hicho kiti cha rehema, tukasema alikuwa tayari na mpango wa kumsimamisha Daudi. Ule mpango wa kumsimamisha Daudi, kwa sababu tayari Mungu tunajua kwamba safari yake kule mwanzo ilikuwa inaelekea kwa Yesu, kwenye kanisa la leo, kwenye Agano Jipya. Sasa yeye alikuwa anaenda na utaratibu wake, lakini wale wakamwahi, ndio Sauli akaingilia kati. Lakini sisi tunaona akaachwa tu atawale, lakini hakuwa na Mungu, kwa sababu halikuwa la Mungu, Hakuweza kutawala. Kwa kifupi ni kwamba hakuingia kwenye utawala, maana aliachana na Mungu kabla hajaingia kwenye utawala. Wakati Samueli alipomwambia aende akamsubiri siku 7, ya 7 atakuja. Alipoona amechelewa, yeye akaenda madhabahuni kufanya kazi ambayo sio yake. Akaachana na Mungu pale. Kwa hiyo Mungu akabaki hivyo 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 hivyo. Hata Daudi anatolewa huko porini, anapeleka zile bisi kwa ndugu zake. Yote hiyo kiti chake Mungu alikuwa anakitetea, kwa sababu Wafilisti walikuwa wanainuka kinyume ya taifa lake, walikuwa wanainuka juu ya taifa lake, na mfalme aliyekuwepo Samueli alikuwa hana nguvu za kukabiliana na Wafilisti. Kwa hiyo akaona Mungu, Mungu akaona nimtoe huyu kijana wangu huko porini mapema mapema akiwa bado mdogo. Nishamfundisha vita huko, nishampelekea simba, nishampelekea dubu, wacha nimlete, maana taifa langu litamalizwa. Kwa hiyo alikuwa anatetea hemaya yake, taifa lake, utawala wake, umiliki wake, ufalme wake na kiti chake cha enzi, kwamba aendelee kutawala. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni taifa ambalo alilianza akiwa na kusudi. Taifa lilianza tangu akisema na Ibrahimu, na alikuwa na safari nao ndefu. Kwa hiyo kiti kile, kipindi hicho sasa cha wafalme kilikuwa ni kiti cha enzi ambacho kilibebwa ama kilisimamishwa kwa upanga, na kilisimamishwa kwa upanga kipindi hicho kikaisha. Ndio maana unaona kwamba mara ukisoma historia kwenye Biblia utaona kwamba alitoka mfalme huyu akaingia mfalme huyu, alitoka huyu akaingia huyu, na kila mmoja alifanya vituko vyake. Lakini tunakuja sasa kwenye kipindi hichi ambacho kuna kiti cha neema. Kiti cha neema ndio kipindi chetu sisi ambacho ndio cha Agano Jipya, kwamba hichi ndio kiti cha neema ambacho utawala huu ama kiti hiki kinatetewa na damu ya Yesu. Hakuna, ndio hiyo nasema kwamba huwezi hamjafanya vita hata mkapigana mkushindana kwa ajili ya dhambi, hatuwezi. Kwa hiyo hapa ni damu ya Yesu tu. Kwa hiyo hapa ndipo unapokuja kuona uzito na uweza wa damu ya Yesu unaofanya kazi, kwa sababu katika mamlaka ya kimbingu damu ya Yesu ndio inajulikana, iko hapa inatenda kazi kutetea ufalme na kiti chake Mungu cha neema, kwamba sisi tumeachiwa neema, kwamba tumeokolewa kwa neema, lakini kuna kiti cha neema. Mwanzoni kulikuwa na kiti cha rehema, kukawa na kiti cha ufalme. Kile kiti cha rehema sasa ambacho walikuwa wanakaa nacho wale wa mwanzo, ama kilipokuwa kinafanya kazi kwa hao wa mwanzo, kilikuwa kina kazi kubwa sana. Kazi yenyewe sasa ilikuwa ni kutoa sadaka, na sadaka zenyewe kama nilivyosema, kuhani alikuwa atoe sadaka yake kwanza. Sadaka ambayo alikuwa atoe kuhani ni kwa jinsi gani? Alafu ndo tuje tukamalize na sisi Agano Jipya tuombe. Sadaka ambayo alikuwa wanatoa, tunaona ukisoma katika Walawi, andika Walawi sura ile ya 16, Walawi sura ya 16. Walawi sura ile ya 16 ndio tunaona kwamba kwenye Agano la Kale tunaona kuhani. Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Wale wawili walikufa, walitoa moto wa kigeni wale, kwenye Walawi sura ya 10. Bwana akasema, mimi nilisema nitajitakasa na wao, nyinyi mnaotumika madhabahuni. Ndio hao sasa walipokufa, Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema, ambacho ndio hicho cha utawala wao sasa, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Yaani wakati sasa anatakiwa kuingia, ndio vitu vinaorodheshwa atakavyoingia navyo. Anasema ataingia na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga na vitu, ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Kisha atatoa mkononi mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kisha atawatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Na Haruni atapiga kura juu ya mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyemwangukia kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Sasa haya mambo sasa yanakwendaje? Kitu hichi tunachoona hapa sasa kwenye Agano la Kale, tunaona huyu Haruni ana sadaka zake yeye za kujitakasa, ng'ombe mume mchanga na kondoo wa kuteketezwa. Lakini ng'ombe yule ndio alikuwa achinjwe sasa, damu yake sasa ndio ilikuwa inapakwa kwenye kiti cha rehema. Ndio maana aliambiwa kwamba asiingie kila saa huko, kwa sababu mimi nitashuka, nitakuwa nimefunika na wingu langu. Kwa hiyo anaingiaje kule? Anaingia kwa ng'ombe huyu. Kwa hiyo akimchukua hiyo ng'ombe atamchinja, alafu damu yake ataipaka kwenye kile kiti cha rehema. Atapaka kwa upande wa mashariki kwa kidole chake, na atapaka mbele ya kiti cha rehema kwa kidole chake mara 7. Sasa alafu kwa kondoo huyo sasa, kondoo mume huyo atateketezwa. Atateketezwa. Kuteketezwa manake ni awe majivu. Kwa hiyo yeye atakuwa ametakasika. Kwa hiyo akishafanyika hivyo sasa, anachukua wale mbuzi sasa wawili sasa, na kwa ajili ya watu wote sasa. Akishachukua, na amevaa hizo nguo zake kama tulivyosoma. Akishachukua zile mbuzi wawili sasa, ndiposa anakwenda nazo kwenye mahali ambapo wanachinjia sasa. Alienda nao kwanza mlangoni kwa hema. Alivyokuwa kwenye mlango wa hema anapiga kura. Hiyo kura ndo nataka kuielezea sasa, kwamba anapiga kura, anapiga kura manake nini? Kwa sababu mbuzi wale ni wawili. Wale mbuzi wawili walikuwa kila mmoja ana kazi yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi na upatanishi. Tumesema kulikuwa na matukio mawili makuu kila itwapo leo katika Israeli, kama ilivyo matukio makuu kwetu sisi kwa Yesu Kristo, kwamba ni ondoleo la dhambi na upatanishi, na huku sadaka ya dhambi na upatanishi, ambayo kwetu sisi damu ya Yesu inaishi milele, na kwa hawa ilikuwa damu kila siku inamwagika. Sasa wale mbuzi wawili, ilikuwa mbuzi mmoja ni kwa ajili ya kuchinjwa ili damu, aliambiwa kwamba utapaka, sijasoma hapo lakini kwa sababu ya muda, utapaka kama ulivyopaka kwa ajili ya dhambi yake. Kwa hiyo vile vile atapaka kwa kidole upande wa mashariki kwa kiti cha rehema, atapaka kwa kidole chake mara 7 kwa upande wa mbele, ili kutoa kibali kwa wale ambao wanaopelekwa sasa, ambao ni watu taifa la Israeli. Hapo atakuwa amefanya sadaka ya ondoleo la dhambi, lakini damu itakuwa bado imebaki, imehifadhiwa, ina kazi nyingine kwa ajili ya ng'ombe, damu ya ng'ombe na damu ile ya wale ambaye ni ya watu. Sasa yule mbuzi yule ambaye alipigiwa kura akapatikana yeye amebaki kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya upatanishi, ili kwa ajili ya kuja kufanya lile tukio la pili. Ili tukio la pili ambalo linalofanyika, mmesikia amesema nini, Azazeli. Sasa wanasema wanampeleka jangwani. Huko jangwani wanakompeleka sasa ndio sasa kwa sababu ya muda nataka niende tu haraka, lakini nitasema kwa mkato. Biblia inasema kwamba Yesu aliteswa nje ya lango. Si ndio? Hilo andiko ndo silikumbuki lilikuwa. Yesu aliteswa nje ya nini? Ya lango. Kwa manake alikuwa amehesabika kuwa laana, alitolewa nje. Alihesabika kuwa laana kwa sababu alikuwa ameubeba mwili wa dhambi.
Na huyu mbuzi ambaye aliyeangukia kwenye kura hii ya kuachwa kwa ajili ya Bwana kwa ajili ya upatanishi ni mbuzi ambaye sasa ndio anayebeba dhambi sasa za wale watu. Yule mbuzi wa kwanza alichinjwa ili kutengeneza njia kwa ajili ya kuondolewa dhambi, lakini ili wafike kwenye hatua ya kupatanishwa, ina maana huyu mbuzi wa pili ndio anayehusika. Na kule anakopelekwa sasa, kabla hajapelekwa, akimalizana na yale, anaitakasa madhabahu kwa zile damu sasa zilizobaki, damu ile ya ng'ombe na damu ya mbuzi. Akishaitakasa madhabahu, ndiposa sasa anamchukua huyu mbuzi sasa ambaye aliyebakia, anaweka mikono yake juu ya kichwa chake. Akiweka mikono juu ya kichwa chake, ndio anatamka sasa, anachukua dhambi zote za watu wote wa Israeli anaziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi. Na tunafahamu kabisa kwamba Yesu Kristo alipokuwa anateswa, niliwaambiaga wakati fulani nikasema kila kitu kilichofanyika pale msalabani kilikuwa ni cha unabii, ya kwamba aliwekewa taji ya miba. Ule uchungu, ile miba, manake alibeba kila kitu chetu akawekewa pale juu ya kichwa, kwamba ndio kile ambacho kuhani alikuwa anafanya na kuweka kwenye mikono yake juu ya mbuzi, akitamka kwamba ndo anaungama. Alikuwa anaungama, anafanya maungamo kwa ajili ya taifa lile la Mungu. Akimaliza kufanya vile, yule mbuzi sasa, kama kuna mtu alikuwa na mapepo na masijui na zinaa sijui na uongo na nini, yule mbuzi ndio anabeba kila kitu. Kwa hiyo kile kipindi ambacho Yesu Kristo alikuwepo pale msalabani ndio kile kipindi cha machungu, kile ambacho alilia akasema kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, akawa anasikia kiu akampa siki. Yaani hakukuwa na jema ambalo Yesu angeweza kupata pale msalabani, kwa sababu ndio kilikuwa kipindi hicho ambacho kama hivi mbuzi sasa, kuhani ndio amemshikilia yule mbuzi pembe zake na ameweka mikono juu yake. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho Yesu Kristo alikuwa dhambi zote za dunia zilikuwa ndio zinaipelekwa juu yake, ndio alikuwa anaanza kuzifeel. Alipokuwa hapa duniani anahubiri, sijui anaponya wagonjwa, alikuwa hafili chochote. Hakuna dhambi ya mtu ilikuwa inamgusa kwa maana hii, kwa maana ya ukombozi, kwa maana ya upatanishi. Kwa hiyo ndio pale sasa ndio tendo la upatanishi linapatikana, ya kwamba sasa kile ambacho kilikuwa kinamzuia mtu asiwe karibu na Mungu wake, kile ambacho kilikuwa kinazuia taifa lisiwe karibu na baba yao na Mungu wao, kinaondolewa, kinaletwa kwa mbuzi, wao wanapokea upatanishi. Kwa hiyo wanaweza wakawa safi sasa tena mbele za Bwana. Na sisi sasa dhambi zetu zote zikaweka pale juu ya kichwa cha Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tukawa tumepata ile upatanishi. Sasa hapa walikuwa ni mbuzi wawili, lakini Yesu Kristo alisimama kama mbuzi wote hawa wawili. Alisimama kama mbuzi wawili kwa maana ya kwamba mbuzi mmoja ndio aliwekewa dhambi na mbuzi mmoja akatolewa ubavuni sasa kwenye uzao, ndio akazalisha kanisa, kwa maana ya kwamba ile damu ambaye alidungwa ule mshale. Pia tulisema kwamba tendo ambalo walifanya wale watu wakifikiri wanamdunga tu mshale ni tendo la kinabii, kwamba kuna kazi ilikuwa inafanyika ikiwakilisha lile ambalo lilifanyika kule nyuma. Kwa hiyo Yesu Kristo akazaa kanisa. Ni kipindi ambacho yule mbuzi alikuwa anachinjwa na damu yake inapelekwa. Kwa hiyo Yesu Kristo alipochinjwa pale, alipomwaga ile damu, damu yake iko kwenye kiti cha rehema. Biblia inasema, ndio maana sisi tunakalia kiti cha neema. Establishment ya wokovu wetu iko kwenye neema, kwa sababu kuna damu ya Yesu imekaa kwenye kiti cha rehema, inaita na kusema na iko hai mpaka leo, mpaka kesho na hadi milele. Kwa hiyo kwa damu ile kuwa hai mahali pale, ina maana uhai wangu mimi sasa wa wokovu uko ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu Kristo Yesu ndio alibeba kila kitu changu, dhambi zangu zote akawa nazo, na ndio maana alifanywa yale nje ya lango. Yeye kufanywa yale nje ya lango, ndio maana huyu mbuzi ambaye alikuwa huyu wa upatanishi sasa, ambaye amewekewa dhambi kichwani, baada ya kuwekewa dhambi za watu wote wa Israeli kwenye kichwa, alitafutwa mtu akakabidhiwa yule mbuzi, akaambiwa mpeleke jangwani, akatolewa kwenye eneo la mahali pale, kwa sababu mahali pale wale watu sasa ni wasafi, na huyu mbuzi kabeba dhambi zao, peleka kule. Ndio akampeleka huko. Walivyompeleka, anapelekwa kwa nani? Kwa Azazeli. Kwa Azazeli. Kwa Azazeli ni mbuzi wa Azazeli, kwamba anapelekewa shetani makorokoro yake, kwamba vitu ambavyo walikuwa wamewekea watu hivyo, yule mbuzi anapelekwa, ndio kwamba anatolewa, ndio sadaka ya dhabihu. Kisikia sadaka ya dhabihu ndio hiyo, kwamba Yesu alijitoa kuwa dhabihu ama alitolewa kuwa dhabihu. Yesu Kristo alipigiwa kura akaja hapa duniani katika kuvaa mwili ili aweze kutolewa kuwa mali ya Azazeli, ule mwili aliokuwa ameuvaa.
Ndiyo sasa kuwa mali ya Azazeli, kwamba ndio ubebe kila kitu, kila kitu kwamba cha mwanadamu, ndipo sasa yeye apeleke. Ndio maana aliposema kwamba imekwisha. Aliposema imekwisha, alikuwa anamaanisha kwamba kile ambacho kilikuwa kimekaa ndani ya watu hawa hakipo tena na hakitakuwepo tena, kwa sababu mimi nimeteswa mbele ya lango, nje ya lango, na sasa nimekabidhiwa kwa Azazeli. Ndio akakata roho, akaiachilia roho yake, akaisalimisha roho yake. Kwa manake mtu alimbeba akampeleka, si alipewa mtu yule mbuzi ampeleke? Na sisi wanadamu ndio tulimbeba Yesu tukampeleka kwa Azazeli, kwamba tukampeleka kwake shetani, tukamkabidhi kwake kama jinsi ambavyo alivyokuwa amebeba zile dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa alivyokuwa amefanya hiyo kazi, Yesu Kristo akaimaliza. Kanisa sasa litakiwa lipate ule upatanishi ulio halisi na sio mzaa, kwa sababu umeona jinsi ambavyo imefanyika huku na imefanyika kule. Kazi hii ambayo ilivyofanyika ama jinsi ambavyo inafanyika, ilifanyika kwenye Agano la Kale kwa maana ya wanyama, lakini kwa Yesu tumeiona kwa sura ambayo iliyofanyika. Sasa picha kamili na kitu ambacho kimefanyika, hata sisi ambaye tumeokolewa leo tuweze kukaa katika nafasi yetu sasa, ndipo tukaipata nafasi ya kwenda kukaa pale kwenye utukufu, mahali pasiri. Ni mahali pasiri kwa sababu kile kitu ambacho kilikuwa kiko ndani yangu, ambacho kilikuwa kinamfanya shetani anione, hakipo tena ndani yangu. Kwa hiyo hawezi kukiona. Yesu alikipeleka kwa Azazeli. Yesu alipeleka, alibeba yeye, akapeleka kwa Azazeli. Sasa kama zinaa haikai tena ndani yangu, shetani anatoka wapi kwangu? Kama wizi haukai tena ndani yangu, Yesu alichukua akapeleka, nini tena kinaonekana ndani yangu? Kwa nini shetani anaonekana ndani yangu? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa damu ya Yesu ilifanya kazi ya kuondoa yote haya, ikatengeneza mazingira ya mimi kupata upenyo wa kile kiti cha rehema. Ndio maana leo napata nafasi ya kukaa kwenye hii kiti cha neema. Nimeokolewa kwa neema kwa sababu kuna damu ambayo iliyosimama na ndio inayosimamisha kiti hicho kiendelee kuwa hai mpaka mwisho huo mwisho wake. Na kama hicho kiti hicho ambacho ni cha neema kimekuwa hai kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika. Damu hiyo ilimwagika, lakini iko hai. Tumesema iko hai. Biblia inasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Ninakaribia kiti cha neema kwa ujasiri kwa sababu ya ule uhai ambaye bado upo, ambaye Yesu Kristo alibeba ile damu akaipeleka vile vile ambavyo huyu aliambiwa, kuhani aliambiwa apake ile damu kwenye kiti kile cha rehema. Ndio hivyo hivyo damu ya Yesu imepelekwa na imekaa pale. Ndio imeestablish na imefanya kiti cha neema kiendelee kuwa hai. Hata wokovu ambao tunaoishi leo ni unakuwa na uhai ndani yetu. Ndio Paulo anawaambia wale Warumi, nyie hamna akili. Je, ni kwa sababu neema imezidi tuendelee kutenda dhambi? La hasha, sio kwa sababu neema imezidi. Neema tunayo kwa sababu kuna mtu ameilipia gharama, kuna mtu ambaye alipelekwa kwa Azazeli. Azazeli ni nani? Azazeli ni shetani. Kwa lugha zao za Kiyunani ndio Azazeli. Azazeli ni shetani ambaye ukisoma habari zake unaambiwa ya kwamba ni mtu, yani ni alifundisha watu wa kale kule Mwanzo. Tukisema Mwanzo tunaenda kwenye Mwanzo sura ya 6. Aliwafundisha namna gani ya kuishi kinyume na Mungu. Sasa ndio shetani aliwafundisha watu kuishi kinyume na Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu alikuwa anapeleka yule mbuzi kumrudishia. Hiyo ndio namna alikuwa anaishi na taifa la Israeli. Pelekeni mizigo yake, mpelekeni. Yesu ndio aliwafundisha hao watu. Na haya, na mimi nimetengeneza jinsi ya kuondoa. Haya, mbuzi huyu amebeba, mpelekeeni mzigo wake. Kwa hiyo kila siku alikuwa anapelekewa mizigo yake. Kila siku wanaachwa kule porini. Ataliwa na fisi, atafanya nini? Lakini walikuwa wanasema kidesturi wanampeleka jangwani kwa Azazeli. Na sisi Yesu ameshafanya hayo jamani. Yeye ameenda mwenyewe, yeye amebeba kila kitu akapeleka kwa Azazeli. Kwa nini tunamrudisha tena pale? Kwa nini? Na wakati damu yake iko hai. Tumeona kile ambacho kimefanyika katika Agano la Kale. Yamkini ulikuwa unasoma hapo ukisoma kama historia. Leo umeweza kuelewa maana halisi Imebeba uhai kile kilichofanyika pale, uhai uko ndani ya kile kilichofanyika kwa wanyama, kwa sababu uhai huo uko kwetu sisi leo kutokana na kile ambacho Yesu amekifanya. Yesu amefanya kwa sababu kile ambacho amekifanya kimebeba uhalisia zaidi ya kile ambacho kilichofanyika na taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaona kwamba damu ya mafahali, hiyo damu ambayo walifanya wao, haikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi, lakini ilikuwa na uwezo wa kufunika. Lakini damu ya Yesu imeondoa ikasafisha kabisa. Wale kondoo, kulikuwepo na wale kondoo ambao walitolewa kama sadaka ya kuteketezwa. Wale kondoo walitolewa kwa ajili ya kazi gani? Wale kondoo walitolewa kama sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya namna gani mtu huyu sasa anakuwa reduced into point zero, anakuwa sufuri katika kuishi kwake. Kama jinsi yule kondoo, yani unateketezwa, unafika mahali unakuta wewe sio kitu, ili Kristo aweze kuishi ndani yako. Ndio yule kondoo kazi yake hiyo, kwamba alikuwepo na ng'ombe kumpa kibali cha kupita, kulikuwepo na mbuzi kumpa kibali cha kupita, kulikuwepo na mbuzi kubeba makorokoro haya yaende, lakini kulikuwepo na kondoo kwa upande wangu mimi, ili nibaki kuwa sufuri na kubakia kuwa chini. Hii inaitosha kuweza kuelewa kwamba kazi ambayo Yesu alifanya ilikuwa ni kubwa, na Yesu amezibeba kazi zote hizo tatu. Yeye amekuwa sadaka. Biblia inasema kwamba mwana kondoo huyo amechinjwa aziondoae dhambi za ulimwengu. Amesimama kwenye sadaka ya kondoo, kwa sababu sadaka ya kondoo, yeye kwanza alitoka kwenye enzi na mamlaka akarudi akawa sufuri, ili aweze kujitoa kama sadaka ya kuteketezwa, ndiposa mimi niweze kupokea uhai, ndipo mimi sasa nijitoe kama sadaka ya kuteketezwa, niwe kondoo, nijitoe kama sadaka ya kuteketezwa, niweze kupokea uhai wangu katika ulimwengu wake wa rohoni, niweze kuishi na yeye. Hatuwezi kuishi na Yesu katika wokovu kwa sura ya kidunia na ya kibinadamu. System ndiyo hiyo, na Yesu amebeba yote matatu. Yeye ametuondolea dhambi kwa sababu damu yake ilimwagika. Yeye alisulubiwa nje ya huko, nje ya lango, kwa sababu alifanyika kuwa laana, akatundikwa huko juu, kwamba alikabidhiwa huko ili atoe peleka ya matakataka yote ambayo yametoka kwa wanadamu. Lakini haikutosha tena, kama mwanakondoo ambaye alichukua dhambi za dunia, alikubali akafa, yaani alisulubiwa akafa. Alikubali kupita kwenye hayo asiwe kitu, ili mimi niweze kupata kitu, ndipo nisiwe kitu mbele yake. Na mimi sasa nafanya nini? Nafikiri na tukijue damu ya Yesu kwa kiasi hichi ambacho leo Bwana ameweza kutufundisha, niweze kuona kwamba wakati ule walitoa hayo, wakaomba, kuhani akaomba kwa ajili ya kutoa dhambi, makosa na uovu ndani ya watu, kufunika. Lakini Yesu Kristo yeye amekuja, ameondoa uovu wote. Kwa maana yake ameng'oa ile roho ya uovu iliyokuwa inakaa ndani ya watu. Tulijifunza kuhusu roho ya uovu, tukasema kama jinsi Roho Mtakatifu alivyo mmoja na roho ya uovu alivyo mmoja, ambaye ndio ndani ya shetani anakoachilia, na kile ambacho ni ndani yake Mungu kinachoachiliwa kinaachiliwa kupita kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana akawekwa kama msaidizi wetu. Sasa vyote hivyo viliondolewa na Yesu Kristo, na kama viliondolewa, uovu uliondolewa, dhambi iliondolewa, makosa yangu yaliondolewa, mimi nimeweka nikawa huru. Ni kitu gani kinaweza kunitenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kila mmoja ataangalia mwenyewe kwamba ni wapi yuko, kama hayo yaliweza kufanyika, na mimi nifanye nini basi kwa ajili ya Bwana, kwa sababu yeye ameimwaga damu yake akaweza akasimamia akafanya hayo, na mimi je, naweza kufanya nini ili niweze kupata nafasi ya kukaa naye? Hizi ni hatua ambazo zinahitajika ziweze kufanyika ndani ya kila muamini, kila mtu anayesema ameokoka. Hizi ni hatua ambazo lazima zifanyike kwake mtu huyu. Hivi vitu vitatu lazima viwe vimefanyika na vinatokana na Yesu mwenyewe, na vikisha kamilika, neno alilosema pale msalabani imeisha, imekwisha, itaisha kwangu, na nitabakia kuwa huru, ama nitakuwa mtu ambaye niliye huru. Tusimame. Yesu alibeba hizi kofia, na kofia zote hizi tunaona kwamba zilikuwa na kazi kubwa sana.
Zilikuwa na kazi kubwa sana. Yesu alifanya kazi kubwa sana, ambapo wale walikuwa wakifanya hayo hawakujua walichokuwa wanafanya ni nini. Lakini kulikuwa na uzima, kulikuwa na uhai, kulikuwa na vitu vilikuwa vinajengwa na kutengenezeka ndani yetu. Na kwa jinsi hiyo mimi natakiwa sasa, kama jinsi ambavyo hawa waliweka maanani mbuzi, kondoo, ng'ombe, na mimi niweke maanani kile ambacho Yesu Kristo alisimama nacho. Hebu tupe nyimbo hiyo ya DAMU ya Yesu tu tuombe. Kila mtu atajua jinsi atakavyoweza kwenda mbele za Bwana ili aone yeye yuko wapi. Na huyu Yesu unamchukuliaje? Anadai thamani yake kutoka kwako, kama jinsi alivyodai thamani yake kutoka kwa wale watu, na anaidai pia kutoka kwangu na kwako pia. Tuweke.